Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tupeane update mbalimbali ambazo zinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. By the way ni kwamba stori kubwa ambayo tunataka tukusogezee ni kuhusiana na kitu ambacho jana Dudubaya ameonekana kukizungumza, na hiki kitu of course kimeleta mtafaruku kwa sababu tunafahamu kwamba Dudubaya alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanamkubali sana Diamond.
Ya kweli.
Kwa kifupi tunaweza kusema kwamba Dudubaya alikuwa ni team Diamond ndakindaki. Sasa tunashangaa sasa hivi bwana akamsaliti na ameanza kumtupia maneno ambayo si mazuri.
Kabisa. Vijembe.
Vijembe tunasema ni maneno machafu, unajua zile.
Ya kweli.
By the way tunafahamu kwamba Dudubaya bwana amesimamishwa mziki. Ya amesimamishwa mziki na alikuwa kimya kwa muda mrefu, lakini kwa sasa hivi naona anafanya interviews hapa na pale, na kila interview Dudubaya bwana anaonekana kuzungumza yake ambayo yanazua mtafaruku kwenye mitandao ya kijamii.
Ya Kweli.
Na Dudubaya anamuita ni kichaa msema ukweli. Ni kichaa msema ukweli.
Ya, of course unajua jamaa huwa wanamchukulia kama vile ni mtu fulani ambaye analopoka, lakini kwa watu ambao wanafuatia interview tofauti tofauti za Dudubaya, ni mtu kila anapohojiwa anaongea point.
Yeah.
Yaani lazima kuna kitu utaondoka nacho kutoka kwake. Anapoongea lazima kuna kitu una notice ma huyu jamaa kuongea point.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndo maisha yake yale. Mimi naona kama anakuwa anaongea vitu vya ukweli na hakuna kitu chochote ambacho anakuwa anakosea, labda anatukana, hapana.
Kweli.
Labda alitukana kipindi cha nyuma kile alipokuwa anatukana kina Madam Rita.
Ya kipindi cha nyuma yani kipindi cha nyuma, yani yeye hatukani kwenye vyombo vya habari.
Yeah.
Anajirekodi mwenyewe akiposti Instagram, hapo ndo matusi yanapatikana, au kwenye posti zake tofauti tofauti kwenye page yake ya Instagram.
Yeah, anatukana.
Huko ndo aga anatukania, lakini hatukanagi kwenye interview.
Anatukana kweli. Kweli.
Kwenye interview aga anaongea point sana huyu jamaa. Sasa amefanya interview bwana jana, na hiyo interview sasa hivi ndio inayosambaa sana mitandaoni. Na inasambaa kwa sababu gani? Ni kutokana na kitu ambacho Dudubaya alikizungumza kwenye hiyo interview kuhusiana na mtu mzima Diamond. Hakumtaja jina, lakini tunasema hili ni jiwe mwangani. Unajua kuna jiwe gizani na jiwe mwangani.
Kweli.
Sasa hili ni jiwe mwangani, halihitaji hata akili nyingi kufahamu kwamba hapa nini ambacho Dudubaya anakimaanisha.
Alikuwa analenga.
Ni kwamba Dudubaya amezungumza mambo mengi kwenye ile interview, lakini kikubwa ambacho amekizungumza ni kuhusiana na issue za wasanii kutoa misaada.
Yeah.
Anasema kwamba ni vizuri kwa msanii yoyote kutoa misaada, ni kitu ambacho of course kinaongeza thawabu, kinakufanya ujijengee mazingira kesho na kesho kutwa au hapa duniani.
Yeah, kweli.
Kwanza ni kumbukumbu, lakini vile vile huko unakoenda uwezo ya, ya
Yeah. Yeah, ni baraka pia kwa unaowapa misaada, wanakuombea, unaweza ukapata ukaishi umri mrefu na ukapata sababu kwa Mungu pia.
yeah. Yeah.
Yeah.
So Dudubaya akasema ni kitu kizuri, lakini sasa hizo misaada kuna watu ambao wanatoa misaada na kujimwambafai kwamba bwana sisi tunatoa misaada kwa watoto yatima, wanatoa misaada sijui kwa nani, wakati familia zao hazina hata, yani hazina kitu chochote, yani kwamba familia zao zinakuta zina shida, lakini yeye anatoka nje na kujitangaza kwamba anaenda kutoa misaada.
Yeah, kweli.
Akasema kwamba sasa na msanii mkubwa hapa nchini Tanzania anajifanya anatoa misaada wakati hata mshua wake au mshua wake hana hata barakoa.
Yeah, kweli.
Sasa hebu fikiria tu hiyo sentence kwamba kuna msanii hapa nchini Tanzania ambaye anajifanya kwamba anatoa misaada wakati mshua wake hana hata barakoa.
Yeah.
Tumsikilize Dudubaya hapa akizungumza.
Na ndio maana unakuta msanii hapa mjini hapa anatoa misaada, alafu mshua hata hela ya barakoa hana.
Sasa kama ambavyo umemsikia Dudubaya, I say hili ni jiwe gizani au mwangani?
Hii ni mwangani. Unajua wakaanza kusema kwamba hivi kabla hujatoa msaada, hebu waulize babako au mamako, mama, baba, kuna tatizo gani hapo nyumbani, nataka nikatoe msaada.
Kweli.
Familia yako au mzazi wako, babako atakwambia hivi, I say mimi hapa nimeshiwa, sina sukari, sina chumvi, sina nini, unaona? Maana yake ukatimize kwanza yale mahitaji nyumbani kwa wazazi wako, baadaye sasa ndio upewe baraka na wazazi, basi nenda katoe msaada.
Kweli.
Sasa ndo akasema ni sawa na msanii hapa mmoja mjini anatoa msaada wakati babake hana hata hela ya kununua barakoa.
Hana hata hela ya kununua barakoa.
Unaona sasa hapo ujue moja kwa moja inamlenga nani?
Na inamlenga Diamond Platnumz kwa sababu tunakumbuka kipindi kile Diamond alitangaza kutoa pesa kwa ajili ya kodi kwenye familia ambazo hazijiwezi 500 kulipia kodi kwa miezi mitatu mitatu.
Watu 500. Kweli.
Na kweli zoezi tuliliona lilianza na aliwapa watu kama 50 hivi. Sasa wale wengine sijui alitoa, hakutangaza tena, lakini na imani alitoa. Unaona, japokuwa hatukuona kwamba ni nini ambacho kiliendelea pale.
Yeah, okay. Kiendelea kweli.
Sasa baada ya kutangaza kwamba atatoa yeye misaada kwa familia 500, tukaja tukamwona mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, yeye akaposti ile caption kwamba watu wengine mnataka muonekane wema kwenye jamii zenu, wakati haumuwezi, hamjui watoto wenu wanalalaje, wanashindaje, wana bima wamelipiwa, hawajalipiwa, ada wanasoma, wasomi, sijui nini. Kwa pia Zarina Hassan manake ni kama vile alimwataki Diamond kwamba wewe unataka kujionyesha mwema kwenye jamii wakati familia yako inalala njaa.
Ya kweli. Kweli.
Lakini vile vile baba yake Diamond alisema kwamba ni vizuri mtoto wake anavyotoa misaada na nini, lakini angeomba na yeye pia kwenye hizo misaada awemo.
Awemo.
Yes, lakini tu licha kuwemo akasema kwamba yeye bwana pale alipo waga anauzaga hizi viatu vya mitumba hivi, unaona, anaenda na soti pale Karume, anachukua alafu anaenda kuuza mtaani, unaona.
Viatu. Ya. Kweli.
Sasa akasema kwamba unajua mimi umri wangu umeenda, kama umri wangu umeenda manake inabidi sasa mtoto wangu anifungulie hata ka kituo tu, kwamba aka bwana aka nikakibanda niwe nakaa pale hivi, alafu napigia wateja wangu anakuja kunifuata sehemu moja niliyopo, unaona, kuliko kutembea tembea kwenye miji na nini, umri wangu umeshaenda, unaona.
Kweli. Kamzee. Kweli. Tembeza alafu na hii ushaenda kweli.
Alafu inaonekana kabisa kwamba babake Diamond bwana anatembeza viatu bwana, unajua sio sifa nzuri.
Ya kweli.
Unajua mtoto wako ameshakuwa star, so na wewe lazima kuna mambo fulani hivi ambayo unashindwa kuyafanya kwa uhuru. Unajua ukitembea tu na design kama unaonekana unamwaibisha mtoto wako, unafanya nini, yani kunyosha nyosha vidole sometimes pia inakuwa sio vizuri.
Kweli.
So akasema kwamba Diamond amfungulie akakibanda au kasehemu ambapo yeye atakuwa anakaa anauza na nini, hicho tu, sio mtaji, yani amtafutie tu kasehemu amfungulie basi, unaona.
Ya. Kweli. Unajua bana, sometimes nakaga nafikiria Diamond kama kweli aliamua kumfanyia vile mzee wake. Unajua, yaani unajua mzee ni mtu ambaye anafunguka, ukimfuata interview anaongea yote kabisa kwamba sasa ni mwanangu, nishamkosea, ninamwomba msamaha.
Yeah.
Yaani mara nyingi toka yaliyopita nisaidie, unajua nini mzee anaona, yani anaonyesha ni ana kitu fulani moyoni.
Kwamba tusahau ya nyuma.
Huwa anajiuliza, kwa mfano Diamond labda anamuona anapita na gari labda, si ndio?
Yeah.
Gari ipo tinted, alafu babake labda anamuona anatembeza viatu, anajisikiaje labda kwanza, unaona?
Of course ni fadhia sana, fedhea sana.
Unajua bana, sometimes yeye atafikirie basi. Unajua kumpata milioni 5 akafungulia duka kakaa, akajitoa.
Yeah.
Babake anamkuta pale sema duka amefungulia Diamond.
Sasa unaona kama sasa hivi hapa Dudubaya anasema kwamba watu wanatoa misaada kwenye familia 500 wakati mshua nyumbani hana hata barakoa.
Hata hela ya kununua barakoa inakuwa sio fresh.
Inakuwa yani unajua yani hata kama mtu aishakosea ni kwamba yeye ndo aliyekufanya ukawa hapa duniani.
Unajua it makes sense hata kama mtu alishakosea kwa pointi gani. Yeah, of course. Yani
Yani bila yeye manake usingekuwepo.
usingekuwepo.
Na hata kama ungekuwepo ungekuwa ni mtu nafsi ingekuwa ni nyingine, kwa sababu hata kama Mama Dangote angezaa mtoto tofauti na Baba Diamond au tofauti na Mzee Abdul, manake nafsi angekuwa tena sio Diamond.
Labda Asingekuwa tena msanii. Huenda hata angekuwa anapasua mbao huko.
Angekuwa mtu mwingine. So mshua kama mshua, manake unatakiwa tu mshukuru kwanza kwa hata kama ishakukosea, lakini kwa uwepo, kwa sababu yeye ndo alikufanya uje duniani na ameshakiri kwamba bwana mimi nilikosea na nini, itakiwa tu kusameheana.
Nanda appreciate tu kwa nilikosea kweli. Labda alifanya kosa kubwa sana, labda ajaribu hata kumfanyia hata mambo ya ovyo.
Yani amna, unakumbuka hata kwenye wimbo ule wa binadamu anasema sijui nini, salamu kwa babangu japokuwa alinikataa.
Yeah. Japo alinikataa.
Kwamba labda alimkataa kwamba bwana wewe sio mtoto wangu nini, unajua zile.
Unajua kuna kitu ashakili bana.
Lakini yote ameshakili na akasema I'm sorry bwana, unajua.
Ila issue ya kumboost tu na kumpa hata milioni 5, hata milioni 2 kumfungulia duka, hata duka la viatu vile. Unajua kwa sababu yule mnajua mtaji anaohitaji yule mzee ni mdogo sana.
Sio mkubwa.
Kwa sababu hata ule mtaji wake wanaouza viatu ukuta hata ni 200,000, hata ifiki sometime. Kwa hata akifunga hata laki milioni 1 au milioni 2, milioni 5 anaweza afa akajikataa sasa.
Yeah.
Akamwacha mzee mwenyewe.
Unajua Diamond kila siku anatoa misaada.
Yeah.
Toa misaada sehemu mbalimbali, anatoa misaada kwa wafanyakazi wake, anawapa, anawazawadia madinga, manini, unajua zile.
Sehemu nyingi sana. Yeah. Magari, unaona. Alafu mzee wako ndio yuko anateseka na viatu vya shilingi 7,000, 5,000.
Okay.
I make sense.
Ko yani yeah, sometime
Sio kwamba unajua kuna watu wanatugeza wanasikia labda tunamchafua Diamond, lakini hapana. Yeye ni Konki.
yeah.
Konki Master ambaye ni mshikaji wake, ni brother yake pia, nani Dudubaya mwenyewe kasema kabisa kwamba unajua mtu unatoa misaada, alafu mzazi wako yuko anakosa hata shilingi 1,000 kununua barakoa. Maana yake it make sense. Yaani unajua sawa watu wa sometimes Diamond noma bana, kafikisha bei moja, si tunafurahia mafanikio yake, lakini tu hapo kwenye upande wa pili sasa wakati tunamuona mamake anaendelea fresh maisha, anafunguliwa duka na nini kila kitu, lakini babako sasa mbali kuzaa umeshinda hata kama alikukosea, haya mambo aga tunasahau tu, unaona, kwa sababu maisha tunaishi mara moja.
Kwa mzazi. Yeah. Yeah.
Ni ya kumsaidia babako kumpa tu mtaji, kumjengea hata kinyumba, mzee bana, nimemaliza mimi ujengea hapo nyumbani kujengea, na afu na hapa duka lako utakuwa unakaa hapa fresh, yakaisha, hamna tatizo.
Ya, e bwana, ndo hivyo Konki Master yeye bwana akafikisha ujumbe na design kama ni dongo hivi, lakini ujumbe tayari umeshafika kwamba jamani, tunapotoa misaada hebu tuanze kwanza na watu wa nyumbani.
Yeah, hata yule mfungua geti anasema.
Tuanze kwanza ya Dudu Baya anasema hata ule mfungua geti inabidi uanze naye ya mtu
Mtu anayedeki kwako muulize, je, wewe uko tunaishi wote una tatizo gani?
Una tatizo gani? Bwana, mimi na ile na ile na ile na ile.
Sema mimi bana na imeshoa hiki na hiki, unampa kwanza, afu unaenda nje.
Unamsaidia alafu ndo unatoka nje ya familia.
So unaenda nje kusaidia, afu ndani kwako kuna matatizo.
Yeah.
Yeah, that is.
E bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.